Jumla ya watu 35 akiwemo mbunge wa Embakasi ya Kati Benjamin Mwangi wamekamatwa na kupelekwa karantini ya lazima baada ya kukamatwa wakiendesha burudani katika eneo la Ruai na Embakasi. Mbunge huyo na wenzake walikamatwa katika eneo moja la burudani huku wakazi 17 wakinaswa wakifanya sherehe huko Embakasi wakikaidi agizo la serikali kuzuia aina yoyote ya hafla. Na kama Chemutai Goin anavyotuarifu ni kwamba idadi ya watu waliothibitishwa kuwa na virusi nchini imefikia 191 baada ya watu wengine wawili kupatikana na virusi hivyo.
Huku idadi ya walioambukizwa ugonjwa wa COVID-19 ikipanda hadi 191, visa viwili vikiripotiwa saa 24 iliyopita, akiwemo mtoto mmoja wa miaka 2. Baadhi ya Wakenya wamekuwa wakikaidi amri za serikali za kupunguza maambukizi ya virusi vya korona. Sasa imebainika wazi kuwa serikali haicheki na mtu. Mbunge wa Embakasi ya Kati Benjamin Mwangi na wengine 18 hii leo walikamatwa wakiwa katika eneo la burudani eneo la Ruai kwa kosa la kukiuka sheria ya kutotangamana. Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi eneo la Nairobi Philip Ndolo alitoa onyo akisema maafisa wa polisi wameimarisha juhudi za kuwakamata wanaokiuka sheria iliyowekwa kudhibiti kusambaa kwa virusi vya korona. Wakati huo huo, wengine 17 waliokuwa kwenye sherehe ya Pasaka sasa wamelazimishwa kusalia karantini kwa lazima baada ya kupuuza agizo la kutotangamana, baadhi yao wakiwa wakazi wa Embakasi, akiwemo kiongozi wa makazi hayo.
To relent even just a little in complying with government directives that have been so far been issued is to invite mass deaths.
Wengine 30 nao walikamatwa hapo jana eneo hilo hilo la Embakasi, wakiwemo hakimu na kanali wa KDF, na sasa wamezuiliwa na polisi wakitarajiwa kuchukuliwa hatua baadaye.
So far, everything is according to our projections. We plead with Kenyans to maintain personal hygiene, ensure social distancing, and stay at home. And possibly, if we continue this way, we may be able to overcome the challenge posed by COVID-19. Thank you.
We therefore continue to appeal to you to uphold these measures and to ensure compliance by yourselves and all those around you.
Aidha, mipango ya kuanza kuwapima Wakenya imeimarishwa
So that we can be able to tell for sure where we are in terms of whether we are really winning the battle or we need to change our strategy.
Takriban siku 30 tangu kisa cha kwanza cha korona kuripotiwa nchini, kumekuwa na visa 191, serikali ikibashiri kuwa huenda idadi hiyo ikaenda juu zaidi shughuli ya kupimwa kwa watu wengi itakapoanza. Chemutai Goin, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.